Labda niseme kutokana na changamoto ambazo amekutana nazo, basi amejikuta akianza tu mara baada ya salamu amejikuta akianza tu kunielezea kile kilichomsibu. Anasema mume wake alianza kubadilika, akawa anachelewa kurudi nyumbani na wakati mwingine alikuwa analala huko huko. Nilikuwa nikiongea naye naishia kupata matusi, mara naambiwa sina akili, anaishi na mimi kwa ajili ya watoto tu. Maneno mengi ya dharau alikuwa akiniletea. Anasema niliumia sana kwa kuwa huyu mwanaume tulitoka naye mbali. Wakati nakutana naye alikuwa hana kazi. Tulilala chini, tukahangaika. Mimi nilikuwa nachoma vitumbua, yeye alikuwa akifanya kibarua cha ujenzi. Wakati wote mimi na mume wangu tulikuwa na degree, lakini kwa kuwa tulikuwa tunapendana sikuwa na shida ya kufanya hayo yote. Tulihangaika mpaka tukafungua duka la vitu vya nyumbani. Mimi nikiwa nauza, yeye alikuwa anaenda kuhangaika kwenye vibarua. Alikuwa anajiita engineer wakati alikuwa amesomea uhasibu. Alijikita kwenye ujenzi, hatimaye akaja akawa fundi mzuri. Siku moja mara baada ya chakula cha usiku, nilimshauri kwa kuwa tayari yeye alikuwa na jina, ilikuwa ni rahisi kupata wateja. Kwa nini tusibadili duka kutoka kwenye duka la vitu vya nyumbani tukauza vifaa vya ujenzi? Alinipinga sana kwa kuwa hatukuwa na mtaji. Aliniambia kwamba tutafirisika, ila kwa kuwa nilishaona fursa na nilihisi mafanikio, nililazimisha ushauri huo mpaka hatimaye tukafungua duka. Hapo ndipo kila kitu kilibadilika. Akawa anapata wateja, akawa ananiletea. Yaani mtu alikuwa anaanza kujenga kuanzia msingi mpaka kuezeka. Kila kitu alikuwa anachukua kwetu. Kwa kuwa alikuwa anajuana na matajiri wengi, nilimshauri basi tuwe tunachukua vitu kwa mali kauli, na kweli jambo hili lilisaidia. Na baada ya miaka 5 tulikuwa na maduka yetu makubwa mawili, nyumba pamoja na usafiri. In short, mambo yalikuwa yametunyokea. Hatukufunga ndoa, lakini Mungu alitubariki watoto watatu. Nilipoenda kujifungua mtoto wangu wa tatu, ndio kila kitu kilibadilika. Kwanza aliniambia kuwa nisirudi dukani. Nilipohoji kwa nini, ikawa ugomvi. Akaanza kuniambia nisimpangie wakati yeye ndio mwanaume, niache kumpanda kichwani. Aliniambia kwamba sijaja na kitu chochote hapa, nishasema sikutaki, sikutaki. Kuchunguza, kumbe kuna mwanamke alikuwa amemleta na ndiyo alikuwa anasimamia hapo dukani. Aliniambia ni ndugu yake, kumbe alikuwa ni mwanamke wake. Sijakaa sawa, akawa hahudumii familia, matusi mengi, anishirikishi na chochote. Nilikuja kushtuka baada ya mwaka kunikataza kwenda dukani. Nyumba zetu mbili ambazo alichukulia mkopo zilikuwa zinauzwa. Kufuatilia, kumbe alikuwa amepanga dili tu na watu wa benki ziuzwe ili mimi nisipate chochote na yeye aende kujenga na huyo mwanamke mwingine. Nilipojaribu kuongea naye akaniambia amechoka, hataki kusikia kelele kutoka kwangu, nimwache aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu. Niliumia sana, kwani tuliteseka sana.
Tuliteseka sana, na maanisha mpaka tunapata mali, alafu mali hizo anakuja kula mwanamke mwingine. Kwa kuwa kila kitu kilikuwa kwenye majina yake na ni kama alishauza kila kitu, mimi nililazimika kukomaa na nyumba tuliyokuwa tukiishi. Nikasema nyumba hii ni ya wanangu. Alijaribu kutaka kuiuza lakini ilishindikana. Nilihangaika mpaka TAKUKURU. Wale watu wa benki ambao walikuwa wamepanga nao wakaogopa na kuachana na ile nyumba. Mwisho aliondoka. Nilianza kazi ya kulia kila siku. Kila siku kwangu ilikuwa ni kulia. Sina kazi, sina biashara. Na yeye akahamia kwa huyo mwanamke mwingine ambaye baada ya kuchunguza nilikuja kugundua kwamba naye alikuwa ni mke wa mtu. Mume wangu alikuwa amemteka na akamwacha huyo mume wake. Kwa hivyo walikuwa wamepangisha nyumba nzima, wanaishi na watoto wa huyo mwanamke. Wakati wanaye hata kuhudumia alikuwa hahudumii tena. Kila kitu alikuwa ameniachia mimi. Niliumia sana. Kipindi chote hicho nilikuwa nikihangaika huku na kule. Nilikuwa nikiomba ushauri kwa watu mbalimbali, lakini pia nilikuwa sijaacha kusikiliza kipindi chako. Nilikuwa nikisikiliza mikasa ya watu mbalimbali na mpaka pale ambapo mimi aliponikuta. Nilikuwa namwamini sana mume wangu. Nilikuwa ninajua chake chetu, changu chetu, lakini baada ya kupata mchepuko akawa amebadilika. Basi mimi nilikuwa nimeshaachika na mwanaume, akawa anaishi na mwanamke mwingine. Yule mwanamke alikuwa amepeana talaka na mume wake na wakafunga ndoa na mume wangu mwaka jana mwezi wa 12. Hapo ndipo nilijua sasa nimeachika rasmi. Biashara zote akampa yule mwanamke. Niliumia sana, kwani matumizi nililazimika kumpigia huyo dada, ndio nilikuwa natumiwa mimi matumizi. Mume wangu hakutaka hata kuongea na mimi. Nililia sana. Kilichokuwa kinanitesa zaidi ni watoto. Yule mwanamke alikuwa ananitishia kuja kuwachukua watoto pindi wakikua. Basi mimi nilitakiwa kuchagua mambo mawili. Nilitakiwa kuchagua kukubali kuachika au kuendelea kulia na kuomboleza nikisubiri kunyang'anywa watoto. Nashukuru sana kaka Abra kwa kuniamsha. Baada ya kuongea na wewe, niliacha kujionea huruma. Niliamua kuanza biashara ya mali kauli. Nilichokuwa nafanya ilikuwa ni kuzunguka katika hardware na kusanya tenda za mizigo, na kwa kuwa nafahamiana na wauzaji wa jumla, basi nawaunganisha. Nikawa kama msambazaji. Sikuwa na mtaji hata shilingi 10, lakini kaka Abra nashukuru, ni mwezi wa 5 sasa nimeweza kusimama tena. Nimeanza upya, nimejikusanya, nina kamtaji, natafuta frame. Nitakushirikisha ili nisikosee. Yule mwanaume mara baada ya kuona ninakaa maisha, sasa hivi anajifanya kutaka kuja kuwaona watoto. Sina shida na hilo, na nimemwambia nitampelekea wanawe na sio kuja kwangu kama vile mume wangu wakati tayari ana mke wake. Bado nina maumivu, lakini naamini nitapona taratibu. Nashukuru sana kila nikisikiliza kipindi chako basi nasahau taratibu. Haya msikilizaji, barua yetu leo imeishia hapo. Amenieleza mengi, lakini nimeamua nikuletee haya ili nawe basi upate kusikia kile ambacho kilichomkuta mwanamke mwenzako. Lakini kama wewe ni mwanaume basi uweze pia kusikia kile ambacho mwanaume mwenzetu ameshindwa kutuheshimisha.
Na badala yake amefanya tuonekane wanaume ni watu ambao hatuna maana, ni watu ambao kazi yetu ni kutesa wanawake tu. Hivyo basi, msikilizaji, unaweza ukashauri chochote kile ambacho huyu dada anakipitia, nini ambacho anaweza kufanya, kama vile kumtia moyo, kwa sababu pia amesha move on na maisha yake, lakini mwanaume anajifanya kwenda kwake. Pia tunajifunza kwamba kuna laana kubwa sana ya ndoa, laana ya mke kwenda kwa mume au mume kwenda kwa mke. Pindi mmoja wao akitokea kwamba amemsaliti mwenzake ambaye walihangaika kwa muda mrefu, amekuwa akimtesa, akimnyanyasa, basi yale manunguniko na masononeko ambayo yeye amekuwa akiishi nayo yanaweza kupelekea wewe maisha yako yakaharibika na ukaanza tena arifu kwa ujiti. Kwa hivyo jamani, tuishi vizuri na wenzetu, tuishi vizuri na wale tunaowapenda, tusiwaumize mioyo yao, tusiwafanyie watu yale ambayo sisi hatupendi kufanyiwa. Ni majonzi sana, ni masikitiko kuona kwamba mtu alikuamini, alikupa moyo wake, hali ya kwamba watu wengi walikuwa wakimfuata, lakini wote hao yeye akawaona hawafai, akaona wewe ndio mtu sahihi ambaye anaweza kukabidhi moyo wake, anaweza kuanzisha na wewe maisha, anaweza kufika mbali mpaka pale ambapo mauti yatawachukua, alafu wewe unakwenda kumvunja moyo wake. Hali kama hii pia imekuwa ikisababisha kuwafanya wenza wetu wayachukie mapenzi, wachukie kila mtu ambaye anakutana naye, lakini pia wengine wamekuwa wakatili ukichunguza, sababu unakuta kuna mtu aliwaamini, alimpa moyo wake, alafu huyo mtu akaja akamtelekeza. Kwa hiyo hali hiyo inasababisha yeye anakuwa katili kwenye mapenzi, aamini tena mapenzi. Mwisho wa siku naye anakuja kukutana na mtu ambaye pengine huyo mtu anampenda kweli yeye, lakini kwa kuwa historia yake huku alikuwa ametoka kuumizwa, yeye haamini tena kwenye mapenzi, anaishi kwa ajili ya maslahi. Kwa hivyo naye anamuumiza mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta safari moja inaanzisha nyingine, kila siku inakuwa watu ni kuumizana tu, vitu ambavyo sio vizuri kiukweli. Kwa hivyo msikilizaji, nambari ya kuweza kushauri ni ile ile ambayo nimeitaja mwanzo, ambayo ni 0688 54 31 32. Kwa hivyo leo mimi niishi hapo Love Zone, kona ya mapenzi, ndio tunatamatisha kwa namna hiyo. Tukutane tena siku nyingine, muda na wakati kama huu, dakika chache za Love Zone, dakika chache za kujifunza mapenzi. Mimi jina langu naitwa Abra Tuesday, Abra Love, Abra Mapenzi, mkandarasi wa moyo. Kama ukuta wa mapenzi umebomoka, basi tuna ukarabati na kuujenga mpya kabisa. Nikutakie usiku mwema na usikilizaji mzuri wa vipindi vinavyofuata. Bye bye.